Mambo vipi, habari za wakati huu? Nazungumza na meneja wa Young Africans mara baada ya kupata ushindi dhidi ya TP Englebert Mazembe goli 1-0 hapa Lubumbashi. Wananchi wanatamani kusikia vitu vingi sana, ratiba mara baada ya hapa, kesho safari itakuwaje? Lakini bila shaka wananchi watakuwa na matumaini ya kuwapokea wachezaji mara baada ya kupata ushindi huku. Walter Harrison huyu hapa, kaa sasa mpaka tamati upate kusikia maneno mazuri kutoka kwake. Mambo vipi?
Sawa kabisa Loton.
Nikupongeze kwa ushindi. Wakati goli linafungwa nilikuwa na meneja umeshindwa kujizuia, ulishangilia ipasavyo.
Pongezi kwa wote ambao wameshiriki kwa sababu ushindi huu haujatokana na juhudi za mtu mmoja, umetokana na juhudi za watu wengi sana ambao hawaonekani kwa wakati mwingine. Kuanzia wachezaji, technical bench, mashabiki, lakini bila kusahau uongozi wa Young Africans kwa jinsi ambavyo wameweza kuandaa kila kitu. Kuanzia tunatoka Dar es Salaam mpaka hapa, kuanzia hatua hii ya makundi, kuanzia msimu ulivyoanza. Kwa kweli kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika ambavyo vimeweza kuleta hichi ambacho watu wanakiona sasa hivi. Kwa hiyo pongezi kwa kila mmoja wetu na tunamshukuru Mungu kwa hichi ambacho ameweza kutujalia. Tunamuomba aendelee kutujalia na inshallah tukiendelea hivi tunaiona kabisa Young Africans ikienda kuwa katika level nyingine kabisa ambayo naamini watu wengi walikuwa hawajawahi kuiona na wanatamani kuiona ikiwa inafika huko.
Inshallah, Kongo pamekuwa kama nyumbani. Mashabiki wa Yanga walikuwa wengi uwanjani. Baada ya ushindi mashabiki wengi pia wakaongezeka. Tuzungumze na mashabiki kwanza ambao wamekuja uwanjani leo, kisha tupate ripoti ya timu.
Kwa kweli ni jambo ambalo naamini limetupa nguvu kwa kiasi kikubwa sana. Kuanzia hata kabla ya mechi umeona jinsi ambavyo walikuwa wanatupa nguvu hotelini, kwenye mitaa ya Lubumbashi hapo umeona jinsi ambavyo walikuwa wanaanikiza kila sehemu, jezi za Yanga umeziona zinapita kila sehemu. Kwa kweli walikuwa moja ya kichocheo kikubwa ambacho kimeweza kuleta mafanikio ambayo tumeyapata siku ya leo kwa hapa Lubumbashi. Vibe la pale uwanjani umeona tulikuwa tuna mashabiki ambao walikuwa kona karibu mbili tatu tofauti ambao shangwe lao lilikuwa linawapa nguvu wachezaji na wakaweza kudeliver. Kwa kweli napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwao kwa support kubwa ambayo ametuonyesha. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na warudi salama makwao. Wakifika tuendeleze gurudumu mpaka ambapo msimu utakapokamilika, kwa sababu kwa hali tunayoiona tunaelekea kama ili shangwe linaweza likaenda mpaka fainali.
Inshallah. Mimi mwenyewe kama naliona huko umechungulia meneja.
Kabisa. Kwa hichi ambacho kinafanyika sasa hivi kwa Young Africans, kwa aina ya timu tuliyoko nayo, technical staff, uongozi kwa jinsi ambavyo unafanya, ukiunganisha vitu vyote hivi pamoja, unaona kabisa kuna mwanga mkubwa ambao unaenda kutokea mbele, na mwanga huo sio kingine zaidi ya kuweza kufika hatua ya fainali na Mwenyezi Mungu akijali hata kuchukua kombe hili. Kwa hiyo historia ambayo imewekwa kwa siku ya leo, Mazembe hajawahi kufungwa nyumbani na timu kutoka Tanzania kwenye hatua hizi za michuano ya Afrika. Timu ya Tanzania kutop group kwa point 13 nadhani inaweza ikawa imeingia kwenye historia. Kwa hiyo we are very proud kwa kila ambaye amehusika katika kulifanikisha hili, na tunaamini kuna mengi mazuri ambayo yanakuja Inshallah.
Inshallah. Meneja, nieleze sasa ratiba ya timu mara baada ya kutamatika tu kwa mchezo, bila shaka safari itaanza kurejea nyumbani. Watanzania pengine wanatamani kutupokea kwa sababu pale pia bila shaka uwanja wa ndege atakuwepo Gerson Msigwa na zile milioni 5 zile za mama zile, inshallah. Pia wananchi pia watakuwepo mitaa ya airport. Nieleze ratiba ya kuanzia sasa mpaka tutakaporejea nyumbani.
Baada ya mechi kama ambavyo unaona timu inarejea kwa ajili ya kupumzika kabla ya kesho ya kuanza safari, na kwa ratiba ya safari yetu kutoka hapa Lubumbashi kurudi Tanzania. Ratiba ya ndege ni kesho mchana saa 8 na dakika 45. Kama hakutakuwa na mabadiliko yoyote itakuwa hivyo, na tutafika nyumbani around saa 12 na robo. Kwa hiyo kila kitu kwa maana mpangilio wa safari uko hivyo, kama hakutakuwa na mabadiliko tutafika hivyo, na tunataka Wananchi wafurahie hichi ambacho tumeweza kukipata, na kama ikiwezekana kwa wale ambao watakuwepo kwa ajili ya kuja kuwapokea mashujaa wetu na kuwalaki, na mwisho wa siku tuweze kuendeleza gurudumu ambalo linatakiwa liendelee kusogea.
Meneja, mimi nakushukuru na kutakia safari njema. Sisi pia saa 11 alfajiri na jeshi la ardhini. Unajua bwana, safari ni fupi sana. Wewe asikwambie mtu meneja, safari ya basi itakuwa fupi sana.
Kabisa. Mimi naamini kwa furaha ambayo mmeweza kupewa na wanajeshi wetu kwa kile ambacho kimeweza kufanyika Lubumbashi. Naamini ni faraja na furaha kwa watu wote ambao wameungana na sisi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuja kutupa nguvu na imani furaha hiyo itaifanya safari iwe fupi. Kwa hiyo kila laheri kwenu, msafiri salama, na imani tutakutana nyumbani tukiwa salama, tuweze kuendeleza kazi. Na nilikuwa nimezungumza juu ya kila mtu ambaye amefanya kazi kuweza kutufikisha hapa, kwa maana mashabiki, uongozi, team, I mean wachezaji, technical bench, kila mmoja. Kama kuna ambao nimewasahau, nadhani ni waandishi wa habari. Nadhani wameplay part kubwa pia, na tumeona kuna kwenye convoy ambayo imekuja kulikuwa kuna baadhi ya waandishi ambao wameambatana na sisi ambao wamekuja kuhabarisha umma juu ya kile ambacho kinaendelea huku. Tunawapongeza na kuwashukuru sana kwa support yao. Mwenyezi Mungu awabariki, na tutakutana nyumbani na tutaendelea kuweza kusongesha gurudumu hili.
Inshallah meneja, kila la kheri, safari njema.
Na nyie pia safari njema kwa wote.
Asante sana. Mimi sina lingine la ziada, nimemaliza kuzungumza na meneja hapa baada ya kutoa ripoti yake ya safari ya ndege, na sisi hapa sasa tutakaosafiri kwa basi alfajiri saa 11 taanza safari. Watanzania ambao mpo maeneo ya boda za nchi ya Kongo pamoja na Zambia, lakini pale Tanzania Tunduma, bila shaka tutakutana. Mkiona basi lina bendera nyingi za Yanga, mavuvuzela mengi, ujue wanatoka Lubumbashi kushangilia, wametoka Lubumbashi kuweka heshima kubwa ya klabu yao kubwa Young Africans. 11 tutaanza safari hii, lakini bila shaka baada ya siku moja na nusu kama sio siku mbili tutakuwa tumerejea Dar es Salaam na sisi kupumzika na kuendeleza harakati za kusaka ushindi na furaha kwa wananchi wote wanaoshabikia Young Africans. Sisi tunadhaminiwa na kampuni kubwa ya Haya, kampuni ya kimataifa inayouza vifaa vya kielektroniki kwa dunia nzima, ina experience zaidi ya miaka 15. Haya ni mabingwa kwelikweli, na ubingwa wao umedhihirika kwenye kuwekeza kwenye klabu ya Yanga, na Yanga sasa hivi imetinga hatua ya robo finali. Kadhalika tunadhaminiwa na Sport Pesa, mdhamini mkuu wa klabu ya Yanga. Yeye anaweka kibunda kwenye klabu ya Yanga, lakini pia anakupa kibunda wewe mara baada ya kubashiri vizuri tu, patia kubeti, utaona kitakachoingia mfukoni kwako ndo kile ambacho ulikiweka kwa kutumia akili yako. Kadhalika maji ya afya pamoja na Jembe Energy ni miongoni mwa vinywaji ambavyo vinatupa afya nzuri sana. Kwa watengenezaji ni Afya Drinks, wenyewe ndio wana supply haya. Sisi ni wadhamini wetu, pia wanatupa nguvu. Ni kushauri pia ukitaka kununua vifaa vya kimichezo wafuate GSM Sports, kwa sababu wenyewe wanazo bidhaa nzuri kabisa za kimichezo, kwa maana ya jezi, tracksuit, viatu na vitu kadha kadha. Lipia Yanga app, subscribe Yanga TV. Anaitwa Khalfan Fani 255 akiwa nyuma ya kamera, nikiwa nyuma ya mic, naitwa Alwatan Abdulaziz.